Bila shaka mkusanyiko wetu huu na hatua hii ambayo tunayoiona leo ya ujenzi hapa tulipofikia, bila shaka kila mmoja wetu alijitahidi kutoa. Wako ambao waliotoa ardhi, wako ambao waliochangia fedha, wako ambao waliochangia mafeni, wako ambao waliochangia nguvu zao wakatoa, kwa maana ya kwamba as-sadaqa. Kwa hivyo salamu za kwanza tunaendelea kuhimizana katika jambo zima la kutoa sadaka. Imekuja aya anasema, waanfiqu mimma razaknakum, natoweni katika vile ambavyo tulivyowaruzuku, min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, kabla mmoja wenu hayajamfika mauti, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Pana nukta muhimu sana hapa. Natoweni katika vile ambavyo tumewaruzuku kabla mmoja wenu mauti hayajamfika. Halafu wakaanza kujuta sasa, anasema Mola wangu mlezi, niakhirishie kidogo muda wangu huu wa kufa, niakhirishie. Haya, tukuakhirishie kwa ajili ya jambo gani? Fa asaddaqa, ili nipate kutoa sadaka, wa akum minas salihin, na ili niwe miongoni mwa watu wema. Hapa wanasema limadha ikhtara almayitu as-sadaqa, kwa nini huyu anayekufa anaomba aachiwe ili apate kwenda kutoa sadaka? Kwa nini asiseme kwamba rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa'tamir, ya Rabbi niakhirishie nisife ili nipate kwenda kutekeleza ibada ya umra? Kwa nini hakutaja umra? Kwa nini hakusema ya Rabbi niakhirishie muda wangu wa kufa ili nikasali? Ya Rabbi niakhirishie muda wangu wa kufa ili nende pengine nikafanye jambo jengine nikahiji. Lakini kwa nini anasema kwamba ili nipate kutoa sadaka? Kwa nini hakusema ya Rabbi niakhirishie muda wangu wa kufa ili nipate kwenda kuoa au nipate kwenda kuongeza mke wa pili? Na hasa wengine wanaokuja na nia kwamba Kidoti ndio wanapatikana wake, pengine wana bei afadhali rahisi. Takbir. Na hili nilieleze kabisa kwamba aliyekuja kwa nia hapa ya kutaka kuoa kuolewa aibadilishe nia yake. Mankana kuoa isiwe ndiyo hadafu, ndiyo lengo, bali iwe ni matokeo. Kwamba umekuja na nia ya kwamba wewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu fi sabilillah, tena ikitokea umeoa ni sawa, lakini sio kwamba ninakwenda kwa ajili ya kuoa. Hata DC analijua hili. Tuko pamoja mashehe? Man kana hijratuhu ila Allahi wa rasuli, yule ambaye mwenye kuhama huko alikotoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi, atapata malipo, kwa sababu innamal a'malu binniyati. Safarini nakwenda Kidoti mapema ili nipate kuolewa, bora nende kwa Kidoti nikaolewe. We uje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, bora nende Kidoti nitapata kuongeza mke wa pili, nakwenda narudi na mke mwingine wa pili, au nakwenda kuoa. Hili iwe ni matokeo ya jitimai, isiwe ndio lengo la jitimai. Sasa dhakara ahlul ilmi, wanazuoni wamesema, kwa nini anasema niachie Mola wangu nikatoe sadaka? Kwa nini asiataje haya mengine, nikaoe, nikafunge, nikafanyaje? Kwa sababu kwamba liadhimi ma raa min atharihi ba'da mautihi, kwa sababu ya ile athari kubwa anayoiona yule, athari ya mwenye kutoa baada ya kufa kwake, anaona kuna mambo makubwa, lau bora niachiwe nipate kwenda kutoa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raaitu, katika hadithi sema raaitu rajulan yataqallabu fil janna, namuona mtu mia anatembea peponi, anayumba yumba katika pepo, fi shajaratin qata'aha, kwa sababu ya tawi la mti ambalo kalikata, kana tudhi almu'minin, kwamba lile tawi la mti liko barabarani linawazidi watu, linawaudhi, yeye akaamua kulikata, kwa sababu hii imekuwa ni jambo la kumuingiza peponi. Takbir. Kwa sababu ya kuukata mti unaudhi Waislamu. Je, yule ambaye aliyetoa ardhi yake hii eneo lote ili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Je, unadhani kwa ajili ya yule ambaye waliosimamia wakajenga? Je, kwa wale ambao waliotoa nguvu zako? Kwa hivyo salamu za ofisi ya Mufti, jambo la kwanza tujitahidi kuendelea kutoa ili tuipeleke, watujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum, muipeleke mbele dini ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Hili jambo la kwanza, salamu ya aina ya kwanza. Lakini salamu ya aina ya pili, katika utoaji huo huo, wakati tulipokuwa tunakuja hapa kwa ajili ya kufanya ziara, Tunawaona watu wengine wametoka zao Donge, wengine wametoka Mkokotoni, wengine katika siku za Jumamosi na Jumapili zile za kujitolea. Tunaona watu wametoka maeneo mbalimbali wanakuja kwa gari, wengine Bweleo na Fumba wamekuja hapa. Huu maana yake ni umoja ambao Mheshimiwa Rais kila siku anatueleza. Kwa hakika pahala hapa ni pahala ambapo pana chimbuko kubwa la umoja na mkusanyiko ambao uliokuwa unafanyika Jumamosi na Jumapili. Sidhani mkusanyiko kama ule wa kidini kuna eneo lolote katika Zanzibar hii utakwenda utaukuta zaidi hapa Kidoti. Tumsalieni Mtume. Jambo jingine katika msingi huu, kuna jambo muhimu sana la kukumbushana katika salamu zetu. Mnafahamu kwamba kabla ya wageni wetu hawa hawajaja, mnafahamu kwamba tulihisabiana hapa, yaani tulihisabiana kwa lugha sasa hivi inaitwa sensa, kwa lugha ya sasa inaitwa sensa. Tulihisabiana tukatafuta idadi ya watu pahala hapa. Sasa je, jambo la kuhisabiana tukajuana idadi, jambo hili ni jambo muhimu sana, na nadhani nchi yetu sasa hivi baadaye kidogo inakuja mambo ya sensa ya kuhesabiwa. Jambo hili Waislamu tusilikatae, kwa sababu ni sehemu katika dini. Vipi sehemu katika dini jambo la kuhesabiana? Ni sehemu katika dini. Katika hadithi ambayo anapokea anasimulia Hudhaifa anasema kunna maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kwamba sisi siku moja tulikuwa pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake. Mtume akasema uktubuli kam yalfadhul islama, hebu niandikieni ni wangapi ambao wametamka shahada wameingia katika Uislamu. Mtume anataka idadi, mtume anataka idadi kujua ni wangapi. Sahaba akasema atakhafu ya Rasulullah wa nahnu ma baina 600 wa 700. Mtume, una hofu ya nini? Na sisi tuko baina ya watu 600 mpaka watu 700, kuna shida gani? Akamwambia lakum la tadru, kwamba nyie hamjui, la'allakum antubtalu, huenda mkapata mitihani alafu tusijue idadi yenu mko watu wangapi. Hii hadithi inaonyesha wazi kwamba kuhesabiana si jambo baya, ni jambo zuri. Lakini katika ukhalifa wa Saidina Umar ibn Khattabi, yeye ndiyo alokuwa ameanzisha vile vile namna ya kuhesabiwa watu katika dola ya Kiislamu. Saidina Omar alifanya kazi ya kuhesabiwa watu katika dola ya Kiislamu, na tathmini ile ambayo Saidina Omar ameipata na idadi ile, makhalifa na viongozi waliokuja baada ya Saidina Omar waliendelea kutumia takwimu zile takwimu walizitumia kwa maana ya kwamba katika kuhesabiana. Lakini jambo la kujuana idadi yetu na kuhesabiana ni jambo ambalo ndani ya Qur'ani lipo na limejitokeza. Hapa ndio pahala pa kuzungumza dini, kwa sababu kuna mkusanyiko mkubwa, na sio jukumu letu kueleza yale tunayaona katika Qur'ani. Angalia katika kisa kile cha Nabii Yunus, Mwenyezi Mungu anasema wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhadhin faltaqamahu alhutu wa huwa mulim falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun fanabadhnahu bil'ara'i wa huwa saqim wa ambatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun. Kisa cha Nabii Yunus, aliondoka kwa watu wake akakimbilia baharini. Alipokimbilia baharini akaingia katika jahazi. Jahazi ile uzito wake hauwezi kuchukua idadi ya watu. Jamani, watu ni wengi, ndio maana watu wajulikane wangapi, ili hata huo mpango wa maendeleo uweze kujulikana unakidhi. Mpango wa hapa kwa ajili ya maji, matumizi ya umeme unakidhi. Sasa alipoingia katika jahazi baada ya kuzidi akatupwa, maana yeye ndo kazidi, idadi imezidi. Alipotupwa chewa akafanya nini? Kisa mnakijua. Ndani ya tumbo la samaki akaleta tasbihi, akaomba subhana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ndani ya tumbo la samaki. Baadaye chewa yule akapelekwa kule, akenda akatemwa kwa hali ya kuwa akadhoofika. Baada ya kudhoofika kule, Mwenyezi Mungu anasema wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, tukampeleka tena Nabii Yunus kwa watu wake, watu 1000 au 1000 na zaidi kidogo. Yani Mungu anataja idadi kuona kwamba idadi ambayo tuliomtuma huyu mtume, idadi ya watu hii. Tumsalieni mtume. Tuko pamoja mashekhe, msije mkaja msema huyo anaanza mengine sasa. Yote yajitimai haya. Tuko pamoja mabwana, yote yajitimai haya.
Lakini mfano mwingine upo katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu alipokuwa anaeleza habari ya watu wa Nabii Saleh, alieleza aya zile, baadaye akasema wakana fil madinatu tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Katika huo mji wa Nabii Saleh kulikuwa kuna watu 9 hao wakorofi hao, hawataki suluhu, hawataki wao wanataka zogo tu na ghasia, hawana suluhu. Idadi ya watu 9. Kwa hivyo hata serikali ikijua kwamba kuna watu 9 waleleta fujo, watajua namna gani ya kuwadhibiti au namna gani ya kuwatengenezea mpango uliokuwa mzuri wasibaki katika ukorofi. Lakini wakijulikana idadi yao ni wangapi? Kisa cha Ashabul Kahfi, kuna watu walitoka kumkimbia wakaenda wakaingia pangoni. Walipokwenda kuingia pangoni, ikawa haijulikani idadi yao, watu wanasema maneno mengi mitaani, na aya zimekuja sayakuluna thalathatu rabiuhum kalbuhum. Kuna watu wakawa wanasema wale watu walioingia pangoni, watu wa pangoni walikuwa ni watu watatu, mbwa wao ni wanne. Lakini wengine wakasema wayakuluna khamsatun sadisuhum kalbuhum rajman bilghaib. Wengine wakasema wale walioingia pangoni walikuwa ni watu watano, mbwa wao ni wasita. Idadi hiyo idadi. Lakini na kuna kundi jingine likasema wayakuluna sab'atun wa thaminuhum kalbuhum. Wengine wakasema walioingia pangoni walikuwa ni watu saba, mbwa wao walikuwa ni wangapi? Wanane. Idadi hiyo. Qur rabbi a'lamu biiddatihim, sema Muhammad waambie Mola wao, Mola wangu anajua idadi kamili ni ya watu wangapi walioingia katika nini? Pango. Kitu chochote kinahitaji idadi, na hata hiyo mipango ya maendeleo katika nchi kama haijulikani idadi, eneo hili lina wakazi hawa, ule mpango wa maendeleo wa miradi ya maji, mpango wa maendeleo ya miradi ya umeme, inaweza kidogo, hata mpango wa masomo na kuweka maskuli inawezekana ikawa shida kwa sababu idadi haijulikani. Lakini ndani ya hiyo Qur'ani, katika sura hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu akaeleza kwamba wachilia mbali hawa walioingia katika hilo pango, nao pia walikaa kwa muda gani? Idadi yao imetajwa, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, walikaa kwa muda wa miaka 300 ndani ya lile pango. Ni idadi, Mungu anataja idadi. Kwa hivyo nasaha, hata nyie mlokuja jitimai, nyie mmefanya sensa lakini hamjijui. Takbiri. Tuliokuja katika jitimai pia hapa sisi tulifanya sensa lakini bila kufanya nini? Kujijua. Tulifanya sensa katika utaratibu upi? Tulikuwa na makisio hapa, tunasema tunatarajia tutakuwa na watu wangapi katika hii jitimai. Tunatafuta idadi ili tuweze kupanga miundo mbinu ya hapa, watalala vipi hapa, sehemu ni ndogo, tuwajengee mashamiana kule, lakini watakuwa hawa watu ni wengi, kwa hivyo lazima tupange mpango wa maendeleo, vyoo kidogo tuzidishe. Huu ni mpango ambao umefanyika hapa bila wenyewe kujijua. Leo mmekuja alhamdulillah, lakini pia mmesaidia kufanyika hiyo hesabu na idadi kupatikana. Ndio maana mkuu wa mkoa akasema taratibu zote, logistics zote zimekaa vizuri, kwa sababu baada ya kufanya nini? Baada ya kufanya nini? Ya kuhesabiana, tukajuana makisio yetu sisi ni haya, ndio tunapanga mpango wa maendeleo katika eneo hili. Kwa hiyo hizi kwa aya ambazo nimezisoma na hadithi ambazo nimeeleza na yote niliyoeleza, jambo la watu kuhesabiwa ni sehemu katika dini. Kumbe hili jambo si la wanasiasa peke yao, ni jambo ambalo ni sehemu katika dini. Lakini pia Waislamu kujulikana idadi yao ni wajibu wetu sote, ni jambo muhimu sana pia ikajulikana. Hizi ni salamu za aina ya pili. Salamu za tatu na za mwisho ni kwamba katika jitimai yetu hii tuendelee kujitahidi sana kulizungumza mara nyingi hapa swala zima la maadili. Swala zima la maadili. Je, utaratibu wa sasa hivi watu wanavooana ndio utaratibu ule wa wazee wetu kule nyuma? Kwamba leo mtoto anakuletea mchumba ndani, baba mpenzi wangu, mchumba wangu mehuu. Hii ndo maadili? Lakini leo utaratibu hata ile namna ya kula tu, maadili yetu namna ya uvaaji si mzuri sana kwa baadhi ya watu wengine. Tuyazungumze maadili. Amiri alizungumza kuna maswala ya udhalilishaji na kuwaje mpaka baba anamlawiti mtoto wake. Ni ukosefu wa imani na ukosefu wa maadili. Sasa tuzungumze maadili ili mkutano wetu huu tukiondoka hapa iwe mambo haya tumeyazungumza kwa upana na kwa uzuri zaidi. Sasa hii ndio salamu ambazo nimeona nizitoe za ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Baada ya kueleza haya, Na chukua fursa hii kwa heshima kubwa na taadhima, Mheshimiwa mgeni rasmi, na muomba Mheshimiwa Mufti wetu Sheikh Saleh Omar Kaabi sasa akukaribishe wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, ili hadhara hii na umma huu una shauku kubwa ya kutaka kukuona, maana wengine huwa wanakuona katika TV, lakini hadhara hii na umma ule unataka kumuona rais, wanasema live, ili wakuone na wakusikie, lakini hilo haliwezi kufanyika isipokuwa baada ya Mheshimiwa Mufti kuja kukukaribisha. Mheshimiwa Mufti, karibu sana.